Bwana, inyeshe leo, nyeshe Bwana.
Umeshashindikana, hujiwezi, unatafuta watu kukuombea. Wakati mwingine watakuja, unashikwa mdomo, unakuwa bubu. Halo. Mwaka jana mzee mmoja alinitukana vya kutosha, kaongea maneno mazito ya ajabu, ghafla akapigwa, ameugua mwaka mzima, peleka Bugando ikashindikana, peleka Mkinga ikashindikana, mwisho akarudisha nyumbani. Lakini kabla hajaugua alibatuka maneno mengi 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 machafu juu yangu. Mungu akamtokea akamwambia, acha, acha kumtukana mtumishi wangu, huyo ni wa kwangu, sivyo mnavyofikiria ninyi. Hayo mnayoona nayafanya ni mimi nakuwa nimemtuma. Sasa acha, usipoacha pamoja na wenzenu nitawaadhibu bila kuwahurumia. Yule mzee alikuja akaniambia mwenyewe, mzee, yaani wewe mambo yako ni magumu. Mungu ameniambia haya na haya na haya na haya. Nikamwambia sasa, akasema mimi naomba unisamehe. Nikamwambia nimekusamehe ndugu, ila usirudie, sivyo mnavyofikiria nyinyi. Yule baba alipoondoka hapo, alienda akajichanganya tena, akaanza moja na ugonjwa mwaka mzima yumo ndani, peleka hospitali kubwa kubwa, oho, hakuna uzima. Mwisho wa kufa anasema, jamani, niitieni mchungaji aje niombe msamaha. Muda ulipofika nilienda. Kufika pale, mzee umeniita? Nimekuita. Hapo yuko chini. Ni mimi nimekuita. Aha, niambie tayari nimefika nipo. Akasema mimi hakuna shida, mimi na wewe. Nikamuuliza huna lingine? Mimi sina shida. Kutamka hivyo tu na mdomo ukafungwa mpaka kufa, hakuongea tena. Usije ukasubiria mambo yameshaharibika eti ndio unatafuta mchungaji utengeneze. Acha biashara, tengeneza ukiwa bado ni mzima katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Naye huyo Bwana wa majeshi anakuja, hatazuiliwa, haipingiki. Alafu anasema naja upesi. Upesi maana yake maisha yako mwanadamu ni mafupi, lazima ujitambue, lazima ujielewe, lazima ujigundue, kisha ukae vizuri, uache mchezo, kwa sababu wanaofanya michezo hawatafika, hawatamwona Mungu kamwe. Amen. Yesu atusaidie sana. Acha mchezo kanisani. Kaa vizuri ndani ya kanisa. Kaa vizuri na waimbaji wenzako. Acha siasa. Hakuna wokovu wa matendo. Hakuna wokovu wa matendo. Wokovu ni life. Wokovu ni gharama. Wokovu ni utakatifu. Acha siasa na matendo. Katika kanisa. Yesu asifiwe.